Simba kwenye table ya ligi kuu Tanzania bara wako nafasi ya tatu. Jumla ya alama zao ni 28 kama takwimu zimekaa sawa hapo. Amemwacha gap kubwa sana Polisi Tanzania. Hata kwenye michezo ya kushinda ligi kuu Simba ameshinda michezo mingi kuliko Polisi Tanzania, ya kudraw na kupoteza vile vile. Kipi kinakupa ujasiri Polisi anashinda hapa?
Polisi anashinda kwa sababu yuko nyumbani.
Okay.
Yuko nyumbani. Kwa sababu unajua nyumbani hata ufanya nini, lakini lazima Polisi ashinde hapo hapo uwanjani hapo nyumbani.
Mchezaji gani wa Simba ambaye leo unatamani kumuona akifanya vizuri?
Mimi siwezi kutamani kwa sababu mimi ni mwananchi. Nitatamanije sasa? Nitatamanije wakati mimi ni mwananchi?
Sasa si mpira. Si mpira.
Kwa sababu mimi nitatarajia kwamba atafanya vizuri hapo uwanjani, kwamba atatarajia. Sana sana mimi namuelewa sana Sakho na Chama.
Kwa Chama leo perform.
Chama leo kidogo anaweza ka nani? Kwanza mtarajia.
Na Sakho.
Na Sakho pia. Sakho na Chama ndio watu ambao kidogo Phiri na mkubali kidogo.
Ndo imetokea Safiri kafunga, Chama ka assist, Sakho kafunga. Unaondokaje?
Mimi nitaondoka kwa sababu mimi nitaondoka kujiamini kwa sababu gani? Mimi niko pale kileleni mpaka sasa hivi. Na alama 30 na ngapi? 32. Yeye ana 20 ngapi? 28.
Na hujafungwa.
Na sijafungwa mpaka sasa hivi. 49 mechi. Na zinaitwaje kitaalam?
Unbeaten.
Unbeaten kitaalam kwamba 49.
Kitaalam zinaitwaje? Mnipe tena. Kitaalam zinaitwaje?
Za?
Kitaalam zinaitwaje?
Kitaalam. Unbeaten.
Nipe tena mwisho.
Sawa, tuendelee. 49 sawa. Unaona bwana? Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Kwa hiyo yaani kwa Yanga hii sasa hivi sidhani kwamba hakuna timu ya kumfunga Yanga kwa sasa hivi mimi ninavyojua. Hakuna Yanga kufunga, hakuna timu ya kufunga Yanga kwa sasa hivi.
Jana mmesherehekea unbeaten ya 49. Fiston Mayele akipiga hat-trick magoli matatu. Jumla magoli 10 akiongoza, si ndivyo? Simba hapa kuna Moses Phiri ana takriban goli 6. Ikitokea na yeye akapiga hat-trick atakuwa anakaribia karibia pale kwenye 10 fulani hivi.
Fulani bado yani tuseme kama akija hat-trick atakuwa bakiza goli moja.
Goli moja. Unamuona Moses Phiri akimchallenge Fiston Mayele kwenye kugombania kiatu cha ufungaji bora?
Kwa sababu mimi ninavyoona sasa itakuwa ni ngumu kwa sababu Ni ngumu kwa sababu gani?
Challenge ipo ni kubwa.
Umesikia? Yaani kitaalamu vijana wanasema ni ngozi. Kufanyaje kumfikia? Kwanza yule nafasi anayocheza nani, nafasi anayocheza Moses Phiri ni tofauti na Mayele anayocheza kwa sababu yule ni winga. Mpaka aje afunge kwa sababu sio mtegemezi wa kufunga magoli. Yule sio tegemezi. Yaani yule akitokea na rushia goli lakini sio tegemezi.
Sawa sawa. Hapa kuna wananchi wengi.
Wananchi.
Kaka hapo?
Mwananchi yeye mwenyewe.
Ni yeye mwenyewe.
Kwa kumalizia.
Sogea hapa, sogea hapa. Sogea.
Naomba nimuulize swali.
Kwa kumalizia tu.
Wewe ngoja nikuulize swali. Sawa, umekata tiketi ya VIP au wapi? Nani VIP hapa au kule?
Haikuhusu mimi najua mwenyewe.
Nataka nikae na wewe, mimi nataka nikae na wewe. Sawa. Mimi nimekata VIP hapa. Nataka nikae na wewe hapa.
Mimi
Unasema mimi nafungwa. Unasema mimi nafungwa. Nataka nikae na wewe hapa.
Sawa.
Yeye mwenyewe
Niko hapo VIP.
Yaani hapa alipo ana uhakika kwamba leo Simba ana bao tatu ambazo ziko tayari zimesha
2-0 leo hapa hatoki. Hatoki.
Mpira unachukuliwa, unashikwa na mkono unadondoshwa kwenye nyavu, uongo?
Hatoki leo Simba. Leo Simba hatoki. Leo Simba nyinyi hamtoki. Leo nyinyi Simba leo hamtoki. Lazima mpige goli 2-0.
Alafu kwanza nishakwambia, sawa, wewe nishakwambia GSM atakufunga. Sawa.
Atafunga nini?
Unapoizungumzia kwamba ni shabiki wa Polisi na umvaa GSM wakati GSM na Lozia husiani, naomba uondoke sawa.
Hujanielewa.
Taratibu, taratibu, taratibu.
Tena ikionekana.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja. Sogea, sogea, sogea.
Mimi sijaongea.
Jana Wewe unaniambia Simba anafungwa leo, Simba na Yanga.
Mimi sijaongea. Uje nielewa. Kwani mimi nikwambia mimi shabiki wa Polisi? Mimi nimeshakwambia mimi nikwambia mimi ni mwananchi. Mimi ni mwananchi. Lakini mimi kwa leo niko upande wa Polisi.
Ungevaa Lozia.
Ngoja, ngoja, taratibu, taratibu. Njoo hapa, njoo hapa. Nataka kuzungumza. Njoo hapa mbele, njoo hapa mbele. Bwana, nataka huyu ni mwananchi nafahamu, haina upinzani. Na wewe?
Mimi kwa jina naitwa Kelvin Ibrahim Swai, kwa jina maarufu anaitwa Mzozo. Huyu mwananchi jinsi alivyo hapa ni jirani yangu.
Wewe hapo kwanza, wewe ni mwananchi au mnyama?
Baba mimi ni mwananchi mwenyewe yani. Ile
Sawa. Jana Moses Phiri Fiston Mayele amefikisha goli 10. Phiri ana goli 6 hapa. Unamuona Moses Phiri akimchallenge Fiston Mayele kwenye kiatu cha ufungaji bora?
Baba ni kamzozo hapo, ni ngozi. Hawezi akamzidi hata kidogo dingi. Yaani hiyo ndio amnaga, yani hiyo ndo tumeua.
Hainaga kuremba, ni tunatoboa. Alafu ni hivi, leo kwanza lazima wapigwe. Jinsi mwananchi alivyosema. Wanakula hizo goli ngapi? Goli mbiki. Mbiki zitoka mbiki. Ukishakula hizo mbiki sasa jibane draw. Sisi tunaelewa.
Ikitokea akashinda.
Ah, baba ni ngozi. Haitaka itokee maisha ya buku. Yaani hiyo ndo imeisha. Yaani hiyo ndo imeisha. Hawezi akashinda. Ah, sisi tuko hapa tunaangalia game. Au unasemaje jamangu?
Ndio maana yake.
Au unasemaje? Au unasemaje? Leo uchomoki.
Nachomoka.
Gani? Polisi yuko kwake hapa. Umeona? Na ile game alotoka kule kama unakumbuka alifanyaje? Alipoteza. Sio rahisi polisi aje kupoteza hapa.
Mimi mwenyewe nina machungu.
Kumbuka kiwanja polisi ndo anakizindua. Hatafungwa.
Anampiga. Uhakika. Uhakika vile lazima aongoze, aongeze mabao. Uhakika. Pointi tatu muhimu.
Sawa sawa. Bana, hawa ni wadau na mashabiki wa mpira wa miguu. Tumezungumza nao hapa. Kuna wana Yanga na wana Simba. Wote kwa pamoja lengo ni kwenye ile hamasa kuendelea kufuatilia mpira wa miguu hapa ndani. Polisi Tanzania dhidi ya Simba saa 10 kamili alasiri kwa saa za Afrika Mashariki. Mchezo huo unakwenda kupigwa. Stay tuned, hii ni Mpenja TV, subscribe, bonyeza alama ya kengele. Kazi yetu ni kuzungumza michezo. Mimi ni Diego, mwenzangu Albert Mringo. Kwa heri.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.